Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu hapa kuhusiana na masuala ya mafuriko, lakini kabla wewe uangalie wapi serikali itasaidia, serikali kuu, serikali ya kaunti, wewe mwenyewe tu hapo nyumbani pia jaribu kwa uwezo wako ule uchache, muwe waangalifu zaidi katika sehemu ambazo mnatembea. Kama ni sehemu ambazo huwa ni chemichemi za maji, tujaribu kuepukana nazo, na pia tujue watoto wetu wako wapi, wanafanya nini, ni muhimu sana. Na pia kama utajaribu kuwazuia wasiende katika maeneo ambayo labda pengine ndio mkondo ule wa maji unaopita, itakuwa bora zaidi, kwa sababu tunapokuwa tunazungumza hapa studioni, kuna ndugu zetu pale Mathare ambapo hapo jana baadhi walipata wapendwa wao wamefariki, na kuna wengine kufikia sasa hajui hasa mpendwa wake yuko mahali fulani, lakini lile ambalo analo uhakika ni kwamba alisombwa na maji. Chukulia picha kama hiyo, alimkosa jana, amelala, ameamka asubuhi na amemkosa, na kwa kweli hakuna cha ziada ambacho anaweza kufanya. Ni jambo ambalo si zuri, na ni tunawapa pole ndugu jamaa na marafiki ambao wamefikwa na masuala kama hayo, lakini tungeomba tusione picha kama hiyo inazidi kujitokeza katika maeneo tofauti tofauti. Na ndio pale mimi mapema nimesema kama kuna waziri wa elimu ananisikiliza hapa ndani akijua wazi kwamba tuna wiki ijayo watu kurudi shule, sidhani kwamba kuna uharaka wa kuambia watoto warudi shule wakati mvua ndio inaanza kunyesha. Tufanye tathmini, tuchunguze, tutembee, tuangalie tutafanyaje, lakini kuambia tu kwamba lazima tufuate wao warudi, ni maoni yangu tu kama Rashid. Huenda tukawa na wakati mgumu sana kwa zile picha ambazo tumeona, barabara nyingi hazipitiki, barabara nyingi zimefurika. Tujiite mkutano, alafu baadaye tutoe taarifa ambayo tutakuwa tunaokoa maafa mengine katika siku za usoni. Lakini nimpe nafasi Boniface Baraza kutoka Samburu atueleze wakazi wa Samburu wanasemaje kipindi hiki ambacho mvua inaendelea kunyesha. Boniface.
So Dr. Rashid Abdalla, leo tumejenga hema katika gatuzi la Isiolo kuungana nawe ama kujumuika nawe katika maskan, katika jukwaa la maskan ili kuweka wazi athari zilizopo, athari zinazowakumba wafugaji katika maeneo haya kipindi hiki taifa zima linavyogubikwa na swala zima la mafuriko. Na tunaye afisa mkuu wa mipangilio ya miji kutuchorea taswira. Je, kama kaunti ya Isiolo umeathirika vipi na mafuriko, wakazi wakilalama kwamba baadhi ya barabara mjini Isiolo hazipitiki. Mwanzo jitambulishe na tuchore taswira kama kaunti mmeathirika vipi na mafuriko?
Yes. Kwa majina naitwa Dr. Mahmoud Abdikadir. Mimi ni Chief Officer Housing and Urban Development. Katika kaunti yetu hii ya Isiolo, sisi tuko katika sehemu ambayo iko chini. Maji ambayo inatiririka kutoka sehemu ya mlima ya Mount Kenya yote inapitia hapa hivi kwetu, na mbeleni huko hatukuwa na mpangilio mzuri ya kuweka drainage system, na system ambayo ilikuwekwa hata mbeleni kidogo iliharibiwa zaidi baada ya airport kuwekwa hapa, maji yote iliingia upande wa town, na lakini bado sisi kama serikali, county government ya Isiolo tukiongozwa na His Excellency Governor Guyo, tunapanga kwamba mpangilio ya maji kupitizwa nje ya manyumba ama kwa pale ambapo inapaswa kupita, tunapanga. Kuna kitu inaitwa spatial planning. County imeweka pesa mingi sana kwa spatial planning ambaye itatusaidia kuangalia topography ya ardhi.
Ni maeneo gani ambayo yameathirika zaidi kaunti hii ya Isiolo na mafuriko?
Kwa jumla Isiolo County sehemu nyingi imeathiriwa, sana sana kama town hapa hivi, sehemu ya Bulapesa, sehemu ya Tuluroba, Kambi Garba, maji yote inapita huko chini na imeharibu sana sehemu ya manyumba. Lakini huko upande ya chini, huko upande ya Isiolo County mashinani, pia sehemu kama Sericho watu wameshinda kukaa, tumehamisha watu kutoka pale zamani walikuwa wanaishi tukawapeleka sehemu ya juu ya nchi.
Kama mama, athirika vipi na mafuriko?
Kwa majina naitwa Biftu Shurie. Mimi ni mkazi wa Isiolo. Sisi tuko na shida mingi sana, haswa maji ikitiririka kutoka hii sehemu ya juu inaelekea sehemu ya chini. Of which tuko na Wasonyiro karibu yetu, sometimes hiyo mafuriko inafurika.
Ungetaka serikali ifanye nini?
Tungeomba haswa gavana wetu wa Isiolo Abdi Ibrahim Guyo atusaidie sana, hiyo maji tuweke drainage yenye itapita.
Wewe kama mhudumu wa bodaboda, kazi yako imetatizika vipi kufuatia mafuriko ambayo yanashuhudiwa?
Wakati ilinyesha barabara imeharibika. Saa hii hata ukibeba customer hata huwezi pata customer sababu wanasema barabara ni mbaya. Sasa ukimbeba anakasirika sana, anakataa kukupea kazi sababu ya barabara vile iko, karabati hakuna. Maji iliharibu barabara sababu Ya mvua. Sasa tunaomba tafadhali gavana wetu wa Isiolo atusaidie, sababu hata sisi ni hustler na hustler lazima tunjikaze na kufanya kazi zetu za bonda bonda.
Rashid Abdalla, ndizo kauli za wakazi wa hapa pamoja na afisa mkuu wa mipangilio ya miji ya serikali ya kaunti ya Isiolo akiweka wazi kwamba maeneo ya Bulapesa na maeneo mengine yameathirika zaidi na mafuriko ama yamefikwa na mafuriko na kuwalazimu baadhi ya wakazi hata kukimbia makwao, baadhi wakihamishwa kutoka makao yao hadi maeneo salama kutokana na mafuriko ambayo yanafika. Na mji wa Isiolo ni mji ambao pia umeathirika pakubwa, anavyokiri afisa huyu mkuu, na baadhi ya wakazi pia wakitaka miundombinu kuboreshwa kama vile mitaro ya maji taka ili kuona kuwa inaondolea ghadhabu ya mafuriko. Niruhusu nitie kikomo.
Naam, shukran sana Boniface Barasa ambaye ametoka Samburu akaona kuna faida ya kutuangazia kinachoendelea Isiolo na ameenda Isiolo, na ukiangalia wanasema wanakaa katika nyanda za chini. Hivyo basi hili ni swala ambalo lazima liweze kufanyiwa kazi. Kuna mmoja tu hapa anasema kuna jumbe ambazo zimeingia zikitaka Aisha na shirika la Msalaba Mwekundu, na jumbe zenyewe ukizisoma kwa kweli ni za kusikitisha, lakini nitazisoma tu kwa faida yako. Anasema heri tuamini Msalaba Mwekundu kuliko hata hiyo serikali. Mmoja ndivyo anavyosema. Mmoja anasema angeomba waathiriwa wale ambao wameathiriwa na maji wapate usaidizi. Anasema Mukuru, anazungumzia Mukuru, mutangulie Mukuru, Aisha mkaweza mkawasaidie. Mwingine hapa anasema Rashid, kesho tutaona serikali inasema kwamba iko mstari wa mbele kuweza kusaidia. Mbona haikusema juzi na jana? Suluhisho lipo lakini hatuko tayari kuwa nalo. Na mwingine anasema kwamba hawa wa Msalaba Mwekundu kwetu ndio kama tegemeo. Anasema tukiona reflector tu huwa tumatumaini kuliko kuona gari ya serikali. Ndivyo anavyozungumza. Na mwingine anaweza kusema, anasema kaunti za Kilifi, kaunti za Kwale. Mimi niko, anasema yeye ako Nairobi, kaunti za Kilifi na Kwale, anaomba shirika la Msalaba Mwekundu liwe macho mapema kabla tupoteze ndugu jamaa na marafiki. Nafikiri ni jumbe ni nyingi ambazo tutakuwa tunapitia, lakini ni baadhi ya maeneo Kwale, wanasema Kilifi, Mukuru pia hapo anasema ndio kaangalie. Kwa sababu kitu ambacho tunasahau kwamba haya maji yanapokuwa yanashuka kwa kasi yanaharibu miundo msingi, mhandisi. Na baadaye utakuta kwamba imefika jioni, magari ya kule haiwezi kuja upande huu, magari ya huko haiwezi kwenda upande huu. Na hapo ndio pale pale ambapo kuna wafanyabiashara barabarani, kuna watu ambao wanapeleka ndugu zao kwenda kwa matibabu, kuna watu wanapeleka watoto shule na hali kadhalika. Kwa hiyo ni kama kwa kiasi fulani watu wengi mambo yao yatakwama kwa njia moja ama nyingine. Si jambo geni kwamba mvua ikinyesha huwa inaleta maafa katika nchi yetu ya Kenya, lakini ni jambo la kusikitisha kwamba taarifa hii inajirudia kila wakati mvua inanyesha. Kama mhandisi ambaye una uzoefu na una tajriba, una kipi kwa wahusika kuzungumzia katika serikali kuu na serikali za kaunti kwamba endapo labda tukifanya vitu viwili vitatu kwa jumla kwa nchi yetu ya Kenya tutaweza kuokoa mengi sana katika siku za usoni?
Nitasema jambo moja ambalo endapo tutalifanya tutasuluhisha mambo mengi sana. Najua kukitokea na maafa kama yalivyo sasa hivi, jambo la dharura ni kwamba watu wanataka kupata nafuu, watu wanataka kupata maji, watu wanataka kuokoa maisha, which are corrective quick response measures. Lakini kuna mambo ambayo tunaweza kufanya ili tuhakikishe kwamba hatutaketi tukiongea kuhusu maafa mwaka uliopita, tena turudi mwaka huu mvua ije tena ifanye yale yale mambo, alafu mwaka ujao. Katika kuishi ama kupanga maeneo kuna kitu ambacho kinaitwa muktadha ama context. Na huu muktadha unamilikiwa na watu aina fulani, taaluma ambayo inaitwa planners, wataalamu wa kupanga maeneo. Hawa wataalamu wakati tulipopata uhuru hapa nchini Kenya walipotea na wakalala na wakapotea kabisa, walitoweka kabisa.
Yaani walio wako nchini.
Sio kukosa kuwa nchini, aidha walisahaulika ama walijisahau ama kila mtu alisahau kama wana exist.
Kulikuwa
Okay? Juzi juzi wakati ambapo tumekuja kwa katiba mpya na kukawa na mwamko mpya wa taaluma tofauti, walifufuka. Hata juzi ndio wameweza kuandikisha kutunga sheria, na an act of parliament ili kuweza kuregulate planners. Sasa shirika la Kenya Planner Institute of Planners ni la juzi juzi na wanajaribu kujipangapanga kidogo, lakini mimi nasema kwamba hawa watu ikiwa wataweza kutekeleza jukumu lao, tutasuluhisha mambo mengi sana. Mwaka uliopita tulikuwa nao, walikuwa wamenialika ili kuweza kuongea nao katika kongamano lao, na jambo moja nilikuwa nawaeleza ni kwamba mara mingi wanasema mainjinia ni watu ambao wako shingo ngumu ama rigid. Yaani sisi tukija, wajua sisi kulingana na vile tumefunzwa ni kwamba sisi hatufikirii kama architects ama kama mawakili ama kama activists ama kama politicians.
Chuma
Watu ambao akili zao ni karibu na wazimu kidogo. They are allowed to exercise their work close to madness. Anaweza sema kwamba hapa tunataka jengo ambalo linakaa kama mti, linatoka chini likiwa hivi likifika juu. Lakini ukikuja kwa mhandisi anakuambia bana, kama unataka kujenga jengo linalokaa kama mti ili kusimama, lazima diameter ya ule mti ifike mita 5. Alafu unasema okay, kama ni hivyo na huu mti ni mkubwa juu, haiwezi kuwa mustard tree, lazima utakuwa ni mbuyu, ile baobab ambayo trunk ni kubwa ili iweze kushika. So kulingana na jinsi wahandisi wamefundishwa, lazima ukifanya kitu lazima ufanye kulingana na mipaka fulani. Nilipokuwa na our planners, niliwaeleza kwamba wao wanahitaji kukua rigid mara tatu ya wahandisi ili waweze kufanikiwa. Na kama watu ambao wako na lile jukumu la kupanga maeneo, kama watafanya kazi yao na kama wataweza kukua shingo ngumu inavyopaswa, hao ndio wataweza kugeuza mkondo wa nchi ili tuweze kufanya vitu kwa mpangilio na tuhakikishe kwamba kila kitu kinachofanyika kinafanyika kwenye muktadha fulani ambao utaweza kujibu shida zetu. Utakuta siku mingi tunakuja, tunaketi hapa tunaongelea, leo tunaongelea mafuriko, kesho tutakuja kuongelea ajali barabarani, kesho kutwa tutakuja kuongelea janga lingine. Ukiangalia haya majanga yote, ikiwa tutaweza kufanya maendeleo yetu kulingana na muktadha fulani, tutaweza kusuluhisha haya majanga zaidi sana.
Nitakuuliza swali moja mhandisi.
Yes.
Kuna miji ambao mvua inaponyesha inafurika, na ukiangalia ni kwa sababu ule mfumo wa mabomba maji taka wa kupeleka uchafu na nini ni wa zamani, kama wanavyosema, wakati wale wa kupanga walikuwa wameondoka, baada walipanga.
Yes.
Inawezekana kwamba mfumo ule ukabadilishwa kwa sasa hivi ama haiwezekani? Kwa sababu kumbuka hii ni miji ambayo bado ndio inazalisha kipato kwa kaunti hizi, na ukikwamisha shughuli za kaunti hizi umelemaza kaunti hizi. Kwa kuna balance hapa ya kwamba leo tuseme tuanza ujenzi sasa, tuingie town tufanye nini, kuna uwezekano kwamba itabidi nifunge biashara yangu, funge biashara kwa muda ili turekebishe ule mfumo. Je, kuna hatari kwamba kama tutaka turegeshe katika ile hali ya sawa, kuna hatari.
ipanuliwe.
Na pia kuna uwezekano pia majengo mengine yatambua kwamba hili lilijengwa mahali ambalo halifai, natakana livunjwe. Kwa hiyo nafikiri kuna uoga fulani ambao watu wako nao kwamba tunajua wazi kwamba hapa kuna shida, lakini kuitatua hii shida ni kuzalisha shida nyinginezo. Kwa hiyo tusonge tu.
Rashid, watu wasiogope. Watu wasiogope. Hakuna kilichofanyika ambacho hakiwezi kutatuliwa. Kama ni there is nothing that is done that cannot be undone. Labda niseme hivyo.
Absolutely, I totally agree with that.
Okay? Na nitakupa mifano. Manake hili limekuwa
Lakini kuna ile watu wanasema at what expense.
no, nikikupa mifano
Hiyo inaogopesha kwamba tukisema kwa sababu ukiangalia kama tusiangalie hata magavana ambao wako uongozini kwa sasa. Nikupe mfano.
yes.
Kuna gavana aliyekuwa alishuhudia shida kama ile ile. Kuna mwingine aliyekuwa alikuja. Tuangalie pia marais aliyekuwa alishuhudia. Kuna aliyekuwa. Lakini kila mtu alijua ile shida kwamba ni uno mfumo wa kizamani ambao tukiufanyia kazi, swali ni kwamba je, mfumo huo ni gharama kuubadilisha ama mfumo huo kuweza kurekebisha utalemaza uchumi wetu kwa njia moja ama nyingine? Kwa sababu lazima kuna kitu ambacho kinaogopesha, kwa sababu hahitaji miujiza mtu kuambia kwamba ni kwa sababu ya mfumo wa kizamani. Kila mtu anajua. Shida ni kwamba je, kusuluhisha mbona imekuwa shida?
Hamna kulemaza Rashid. Wacha nikuelezea alafu nitakupa mfano.
Naam.
Hakuna jambo ambalo limefanywa linaloweza kushindwa kuondolewa. Lakini ukitaka kuelewa ama to appreciate more, unafaa kujiuliza gharama ya kubaki kwa hiyo confusion na gharama ya kuiondoa hiyo confusion gani ndio bora zaidi. Unaweza sema ndio, labda tukitoa tutapoteza uchumi, lakini unajua tunaweza kupoteza uchumi wa milioni 10 leo, lakini Kile kitendo tunachotenda kitatuletea uchumi mwingine wa milioni 60. So lazima uangalie hivyo. Lakini nilikuwa nataka nikupe mfano. Kuna magavana ambao wamejaribu kufanya kazi. Okay? Tulikuwa tunasema unajua watu washajenga huwezi waondoa. Watu wamepita hapa mahali kuna mkondo wa maji unapita hapa hawezi wakaondolewa. Nimeangalia na mara mingi kuna wakati nimepewa nafasi kuongea tukiwa mji wa Mombasa na Deputy Governor, tukawa kwa kongamano tukijadiliana mambo ya mpangilio wa mji. Same time mji wa Nakuru na mji wa Kisumu. Sasa hivi gavana wa Kisumu, Gavana Anyang' Nyong'o amenialika, manake wanazindua ile ramani ya Kisumu County. Nataka nikupe mfano wa Kisumu, manake kila mahali napenda kuwapa mfano wa Kisumu. Watu walikuwa wamejenga mahali ambapo hawapaswi kujenga. Ukipita Kisumu pale baharini pale Lwang'ni kulikuwa kumejengwa, ukipita pale nyuma Maseno kulikuwa kumejengwa na vibanda. Watu walikuwa wamejaa kila mahali, ambapo hata mtu ukipita mjini haungeweza kuwa na raha ile ya kutembea kama kumewekwa mahali ambapo watu wanafaa kupita kama pedestrian walkway, na watu walikuwa wamejenga vibanda wamejaa hapo. Wanasema kwamba hiyo ni mahali ambapo wanapata pato lao. Hawa watu ukienda Kisumu sasa hivi utakuta mji umesafishwa. Okay? Mji umesafishwa, vibanda zilitolewa. Ukienda kule mahali kulikuwa kwa bahari hapo hapo Lwang'ni Beach zote vibanda zilitolewa na hao watu wakaweza kupata mahali pengine ambapo wanaweza kufanya biashara. Mji wa Kisumu sasa hivi wamejenga mahali soko ambapo wanaambia wafanyabiashara wanaweza kwenda kule kufanya sokoni. Kama kitu kilifanywa na binadamu akiwezi kushindwa kurekebishwa. Kwa hivyo inahitaji uongozi, kiongozi akishajiamini, maanake amepewa lile jukumu, akijua kwamba ana hili jukumu na yeye ndio yuko na yeye ndio amepewa ile mandate ya kulifanya, ni jukumu lao kusimama kuhakikisha kwamba limefanyika na linaweza kufanyika. So everything that has been done can be undone for the sake of the bigger good and for the sake of posterity.
Rashid, nataka kupatia mfano moja.
Naam, bila shaka. Naam.
South C mwaka 2-3 tulipita, kulikuwa na mafuriko hapo kwao na mahali mingi sana. Kulikuwa na building ilikuwa imeletwa chini hapo, inaitwa nini, Timol opposite. Ilikuwa building ya kifahari sijui. Tangu hiyo building iletwe chini, ile mto ilikuwa cleared. Faida iliyopatikana hapo South C saa hizi tunasikia mafuriko kila mahali sijui Nairobi. South C hutailisikia hata kama kulipo zimepungua. So nakubaliana na engineer hapa, sometimes some few people have to suffer for the bigger good. Tukisema tunaogopa kufanya vitu fulani kwa sababu ya ati uchumi kuharibika, hapana. We really need to fix this country, and by fixing this country it means we really need to make some decisions. And those decisions have to be really
Lakini
Na kuna nitakuja mchangie, nataka kwenda kwa highlights kidogo tu alafu nitakuja kuchangia.
Rashid, my brother, moja tu.
Unasema kwamba some few people, kutumia mfano umesema lazima kuna watu kidogo lazima waumie, si ndio?
Yes, waumie.
Swali ni kwamba ni kina nani? Kuna watu ambao hawawezi umia sasa, watakuja umia baadaye. Kuna watu ambao wanaweza umizwa sasa hivi. Nafikiri kuna watu wa aina mbili. Nikirudi nitakuja uniambie, je, ni nani kama watu hao wanaweza kuumia sasa ama kuna mwingine ambaye ataumia siku za baadaye. Mtazamaji, nafikiri ni hoja ambayo nitakuja niwape nafasi wazungumze. Nafikiri kile kitu ambacho tunakizungumza kwamba zile njia za mkato mkato ambazo zinatumika wakati wa nyuma, kwa sababu mtu gani au katika wadhifa fulani unavunja sheria, ajua kwamba mamlaka yakai milele. Ile siku ataingia mtu mwingine atakuja kuyafanya yale ambayo kama ungeyafanya mapema ungekwepa hasara unaweza kuipata sasa hivi, na pia ungenusuru maisha ya wengi wakati wa nyuma. Kwa hiyo tupate vidokezo, tukirudi tutakuwa bado tunazungumza mengi, na pia swala la msingi ni Aisha kutuambia tumejipanga vipi, kwa sababu maradhi yatakodolea macho kuanzia sasa.